Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya Surat Al Mutaffifin, Surat Wailu lilmutaffifin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Aya hizi tumeelezea kwamba ni aya ambazo za mwanzo kusomwa katika kuwarekebisha tabia za watu wa Madina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumteremshia aya hizi kwamba watu wasipunjane, wafanye uadilifu, wawe katika jamii ni watu ambao wasiodhulumu. Na katika jambo la dogo kabisa amepiga mfano kule kupunjana katika kupima pima, na tatfifu ni kule kupunjana hata kwa kidogo, hata kwa gramu ngapi, kitu kidogo hicho kinakataza. Kefe kwa makubwa, watu wanadili na mamilioni mwingine, kupunjana katika kila njia. Lakini umetoa mfano katika nini? Katika mizani, na utumie mizani katika kila kitu. Si lazima mizani ya kupima kwa kilo, kwa mizani ya vibaba au pishi au kisaga, ha? Bali mizani ya uadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Ar-Rahman kasema nini? Wasamaa rafa'aha wa wadaa al-mizan, na mbingu ameziinua na ameweka mizani. Kwa nini kafanya hivyo? Ameweka mizani, atuonyesha mfano ili na sisi tufanye hivyo hivyo. Ndio kwa maana alafu baadaye ikafuatia aya baada ya wasamaa rafa'aha wa wadaa al-mizan, alla an la, bimaana kwa fupi, alla tatghaw fi al-mizan. Tunajua neno tughyan, dhulma na kupindukia mipaka katika dhulma. Kwa hivyo unakatazwa wewe, bimaana kwa ufupi, alla tatghaw fi al-mizan. Basi ili ameweka Mwenyezi Mungu alla, ili msidhulumu katika mizani, katika kupima kwenu, katika kila jambo, muamala baina yako wewe na mwenzio katika jamii. Kwa hivyo lazima uwe kwa nini? Kwa uadilifu, kwa mizani. Alla tatghaw fi mizan, ili msidhulumu katika mizani. Tena akashikilia tena kwa kusema wa aqimu alwazna bilqisti, tena basi wekeni mizani kwa uadilifu, kwa haki, qist, haki na uadilifu pia. Wala tukhsiru mizan, la tukhsiru, msipunguze, msipunje, msipunguze, msiwatie watu katika hasara. Inakuja maana ile umo nyuma yake ina maana hasara, Upande mmoja wapata faida kwa kumdhulumu mwenzio ukamtia hasara. Wala tukhsiru bimaana wala tunqis, wala tabkhas, wala tabkhas, wala anasema wala tukhsiru almizan, wala msipunje katika mizani. Sasa ukitizama aya hizi nasema wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi, akaelezea mutaffifin wanapokwenda wakanunua wao kwa jumla ili wauze rejareja, wanataka kwa ukamilifu wapewe. Idha iktalu ala nnasi yastawfun, wanataka alwafa, yatlubuna alwafa, wanataka watimiziwe haki zao. Lakini wao je, wa idha kaluhum au wazanuhum, wanapima kwa ustadi wao na ujanja wao, katika khada hapo hapo wewe unaona kumbe unazibwa macho, anakuibia mtu hapo hapo mbele katika kipimo. Wa idha kaluhum wazanuhum yukhsirun, wanapunja wenzao, wanapunguza. Ala yadhunnu ulaika, tasimama katika aya hii, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Masala ya kwamba Msipunje katika mizani. Muamala wenu katika soko mnapokwenda uwe muamala wa uadilifu, wa usahihi, wa haki, hamna kupunjana, hamna kupunguza, hamna kuoneana. Ala yadhunnu. Tayeb, moja kwa moja nakupeleka kwamba ala yadhunnu ulaika, ulaika minhum, nani hao? Hao alladhina idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, hao ambao idha ktalu ala nnasi yastawfun, hawa wao wanataka watimiziwe, wakipima wao wanapunja. Hao basi ulaika. Na hii ulaika manake haulai angeweza kusema hawa wanaotajwa hapa hapa, lakini yende mpaka siku ya Kiyama, ulaika hata hawa wanaokuja baadaye. Subhanallah, Ulaika hao wenye kufanya hivyo, wakiwa karibu, wakiwa mbali, wakiwa wakolewa, wakiwa wanaishi baada ya karne 20. Ulaika, ala yadhunnu ulaika annahum, ya kwamba wao mabuthun, moja kwa moja kwamba watafufuliwa. Sasa imehusu nini kupima mizani na kupunjana na kufufuliwa? La, kuna habari yake bado. Annahum mabuthuna, hawajui kama wao watafufuliwa liyaumin adhim, katika siku adhim. Siku gani? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Tukitizama neno ala yadhunnu, ala yadhunnu, ala yadhunnu, haoni hii ala hii moja katika ala bimaana nini? Alistifham, suala. Katika suala, katika question natumia ala yadhunnu. Je, hawadhani hawa? Suala katika negative, katika nafi, sio katika thabit, lakini katika nafi nini, kwamba nini wanadhani wao, hal yadhunnuna, hiyo katika thabit, lakini katika nafi hawadhani, ala yadhunnu. Na ala ikiwa katika swala, ila ala inakuja sehemu nyingine litanbih, litanbih walardh, wanasema kwa ajili ya nini? Ku draw attention, kumnabihisha mtu. Ala yadhunnu ulaika, hawajui hao. Ala yadhunnu, alaysa yadhunnu ulaika. Na ikiwa ala yadhunnu bimaana tanbih, ala ya pili lilistifham swala. Hal hapa imekusudiwa litanbih, kukumbusha, kumzindua tu mtu? Naam, kumzindua pia. Lakini je, swala je, ipi iliokuwa nzito zaidi? Kwamba hal kumkumbusha mtu na kumzindua au swala? Hapa inakwenda kwenye swala. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mawili. Hii ala inatumika ikiwa ukiitoa bila kubadilisha maana itakuwa ni tanbihi. Ukiondoa ala ikibadilisha maana inakuwa ni swala. Ala yadhunnu, ukitoa ala yadhunnu ulaika, wanadhani hao, la, haileti maana. Kwa hivyo hapa basi peke yake hapa inakuwa ala alistifham. Ala inapokuja katika mfano, ilikuja katika shairi mmoja akasema, Labid anaitwa kwa ujahili na mpaka ukaja Uislamu. Huyu Labid kasema nini? Kasema ala kulli shay'in ma khala Allaha batil, ala kulli shay'in ma khala Allaha batilun. Haya maneno amesema, eh? Na akasema kila neema inapokuja, neema yote ile mwisho wake zail, inaondoka, yazul. Na Mtume saa salam akakoti kwa kusema kauli ya huyu, asdaqu kalima qalaha shairu, kalimat nini? Ala kullu shay'in ma khala Allaha batilu, ma siwa Allah, ghairi Allah, kila kitu cha batil. Na huyu bado katika bado ushirikina umeenea, lakini karibu na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tena akasema Mtume sasa, hakuna shairi aliyosema kwa neno ya haki kama kipande hiki cha haki, yani ghair Allah kila kitu batil, kila shay.
Ma khala Allah, ma siwa Allah batil. Limadha? Lianna Allah huwa alhaq, lianna Allah huwa alhaq. Utakuwa haki mbili hapo eh? Walau ittaba alhaq ahwaahum lafasadata. Lau alhaq subhanahu wa ta'ala akisikiliza wanavyotaka wao na matamanio yao, basi mbingu na ardhi zote zingefisidika, au sio? Kwa hiyo alhaq huwa Allah, Allah huwa alhaq, na chochote ghair Allah basi huwa batil. Akasema naam, asdaqu ma qila, kale shairi alisema kusema ni ala. Kwa hivyo ala kwa kutilia mkazo, yani hata ukitoa ala, ukisema bila ala, asdaqu kalimatun qala shairi kasema ala, usema kullu shay'in ma khala Allah, ma khala Allah batil, kullu shay ukiondoa ala inakubali. Kwa hivyo ala ni kwa kusisitiza na kutia nguvu zaidi, kauli kama hii. Na kauli kama hii ambaye kwenye shairi anasema, lakini huyo mshairi akasema nini? Labid akasema kwamba kila neema za inaondoka. Akasema la, neema zote zinaondoka, lakini neema ya peponi haiondoki, daima nipo. Hii hapa akaambiwa kwamba hapo umesema uongo. Ilipotumia kama hii kalima ala, ala bimaana kutilia mkazo na litanbih, lakini hapa swala listifahamu swala inapokuja kama kauli aliyosema Abul Atahia, bakitu ala shababi bidami aini falam yughni albukau wala nahibu. Akasema ala laita shabab yaudu yawman, ala anatamani tamani, ala laita shabab yaudu yawman fa ukhbiruhu bima faala almashibu, ujana wangu alau ya laita, natamani kuja ujana wake urudi japo siku moja tu nipate kumweleza, kumnong'oneza, nimwambie nini uzee umenifanya mie. Hatatoa siri zote. Kauli hii katika masikitiko yake, huyo Masai alikuwa hodari katika masala ya kukumbusha watu mauti na nini lakini kaita maneno kwamba nasema nini, nimelia juu ya ujana wangu kwa machozi ya macho yangu, lakini haijasaidia kitu kulia kwangu, kuomboleza kwangu, kutoka hii dhiki zangu zote haijasaidia kitu, umeniondoshea uzee uko pale pale. Yaleta shababu ala. Kwa hivyo ukitumia ala inaweza kuleta maana kwamba nini, kutilia mkazo maneno litanbihi, na pia ala kwa hapa, ala yadhunnu ulaika, ala bimaana hawadhani hawa, ala yadhunnu bilistifham nafi, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim. Tayib, iko hii ndo maana hivyo. Tayib, kuna maana dhann, yadhunnu, hajasema kuwa na yaqini hawa dhanna. Kuna baadhi ya maneno yanakwenda sambamba pamoja na dhanna ambayo lazima ulinganishe baina ya maneno haya. Neno la mwanzo dhanna, neno la pili raib, dhalika alkitabu la raiba fihi. Neno la tatu shak, la shakka fihi. Neno la nne alyaqin. Aldhann walshak walraib walwahm. Unakaa una hii tuna imagine tu, lakini haina ukweli ndani yake. Na kuna ukitazama sasa nini tofauti baina neno adhan, mimi nadhani kitu kadha kadha itakuwa. Adhan ya mwanzo bimaana almailu ila tasdiq, unamili upande gani kwamba kusadikisha ile jambo. Dhana yako mimi nadhani na itakuwa utahisi mimi. Unaona, dhana yako inaelekea upande wa kusadikisha ile jambo lakini haifikii ila darajati alyaqin, haijafikia katika daraja kwamba hii ni yaqini sasa itakuwa. Hii inakuwa nini? Adhan. Lakini shak, nini maana yake shak? Hii dhann, sasa shak hapa inaita maana gani? Almailu ila nafi tasdiq, inaelemea upande gani? Upande wa kukanusha kule kusadikisha kwa jambo. La, mimi nashaka nalo jambo la hasirani. Kwa hivyo shak, dhanna kutegemea kwamba nini ina uzito nini katika nini kukua hili jambo kuliko kutokuwa, eh? Lakini shak kinyume chake kwamba nini, kupinga Kumili upande gani kwamba mimi sidhani kama itakuwa. Kwa hivyo shaki inakuwa nini maana nini? Almail ila nafi tasdiq alladhi la yasilu ila التكذيب, haijafikia stage mpaka kukanusha moja kwa moja. Shak, la wallahi na shaka, lakini ukikata la uongo moja kwa moja unakataa. Kuna baina takdhib na kuna yaqin. Baina takdhib na yaqin kuna stage mbalimbali za nini kutokezea na kutokezea kwa jambo hili. Kwa hivyo dhana ina uzito kwamba litakuwa uzito, haijafikia kwamba kwa hakika, lakini shaka kwamba nini kinyume na kudhani kwamba bimaana kwamba nini almil ila nafi tasdiq alladhi la yasil ila takdhib au yaqin. Sawa. Sasa raib nini? Raib la raiba fihi. Arraib bimaana التردد بين الظن, uko unahangaika hangaika kutizama ipi unahisi kwamba itakuwa nzito zaidi, unataraddad wewe, unarudi ukenda ukirudi, unakwenda ukirudi, unakaa unapinga ukikubali. Taraddud baina nini? Baina dhann ili uthibitishe, wa shak ili ukatae. Hii inakuwa raib baina nini? Uthibitishe au nini au katae. Hii inakuwa raib. Lakini adhann wakati mwingine katika Qurani hutumika kama kwamba ni yaqini. Adhann, inni alawamma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, anapopewa mkono wa kulia sema tazameni, someni kitabu changu, anakwenda peponi huyo. Akasema inni dhanantu, bimaana inni aiqantu ala yaqin, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, kwamba nitapambana na hisabu yangu, kwa hivyo nikajitayarisha kwa ajili hiyo. Na sasa unaona pokea kulia kwenda peponi, bye bye. Hiyo nini na kwa nini? Dhanna bimaana alhaqiqa. Wa dhanna annahu alfiraq waltafat saq bisaq, mtu anatoka roho tena, anachungulia kaburi karibu na kufa, watu wamemzunguka, sema la ilaha illa Allah. Huyo sikishakuwa na yakini kwamba anafariki dunia. Wa dhanna bimaana wa aiqana annahu alfiraq, wa dhanna annahu alfiraq. Na wakati mwingine kule alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim katika sura al-Baqara, watu Bani Israili, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kwa hivyo alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waliendelea kupigana na mtume wao nabiyuhum. Mwisho mwisho juzu ya pili na mwanzo juzu ya tatu kabla tilka rusul, imeelezea pale alam tara ila almalai min bani Israil ila akhir qissa, si wakati wake kuelezea, lakini wale ambao walikuwa na hakika kwamba watakutana na Mwenyezi Mungu wakakubali kwenda katika kupigana, jua kwamba wao kidogo, lakini watapambana na maadui wao. Wakatala Daud Jalut. Almuhim dhanna bimaana kwa mu'min hasa anakuwa na hakika, ingawaje kwa ujumla adhanna la yanfa'u badila lilhaq wala liithbati alhaq, kwamba dhana inapotumika general kwamba maana hasa dhana huwezi kutumia ndio badala ya haq. Alhaq haq na baina, inabainisha kwa kila kitu, sawa. Kwa hivyo wakati mwingine kama ilivyokuja dhana ya wanafiki katika sura Fath, inna fatahna, twendeni vitani, hawataki kwenda, wanatafuta sababu za uongo. Mwenyezi Mungu amekote kusema bal dhanantum, mlikuwa mnadhani nyie, hii ndio sio dhana ya hakika. Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada, mlikuwa nadhani kwamba nini, hawatorudi mtume na waumini kurudi tena kwenda vitani, vita huko maadui wakali mbali. La yanqaliba rasulu ila ahlihim abada wa zuyina dhalika fi qulubikum, shetani kapambia uzuri katika nyoyo zenu. Wa dhanantum dhanna saw, naona mkadhani dhana ya uovu kabisa. Wa kuntum qauman bura. Kwa hivyo hapa ukitizama dhanna inaleta nini? Kwamba shak kama tulivyosema Ni katikati, kati na kati, wujud wa adam wujud, 50-50, kuwepo na kutokuwepo. Na dhann inapoimili upande ni wujudu aqwa min adam wujud hadha shay, kuwepo na kutokuwepo, kuwepo ni kuzito zaidi. Lakini sasa ukiwa unatia uzito kwamba uzito zaidi kuliko kuwepo, ikiwa uzito kutokuwepo kuliko kuwepo, uzito mkubwa, inakuwa inakwenda kwenye alwahm, wahm auham bas. Ama alyaqin huwa almuakkad, huwa nini? Alyaqin fi qalbi mu'min, moyo wake siku zote. Walmu'minuna daiman wabil akhirati hum yuqinun, wabil akhirati hum yuqinun, na kwa akhira wanakuwa na yaqin. Tayib, hii neno raib pia, la raiba fihi, mara nyingi inapokuja katika kubishana, kukubali kutokubali, mara nyingi inakuja nini? Kwa hofu na kwa kuchukia, alkhawfu karahia, na unakirihi unachukia. Alraib. Almirya inakuja hasa special katika nini? Katika majadiliano na kuwa na inadi na shaka na kutaraddud, kukataa kabisa. Wewe ukitizama katika ayati za Qur'ani, inapokuja aya kama afaman kana ala bayinati min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, walikuwa ala bayina min rabbih, kwamba yupo na Mwenyezi Mungu iman sahihi. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wenye kuamini hasa. Lakini sasa waman yakfur bihi, wale wenye kukufuru, min alahzabi fannaru maw'idu, miadi yake ataingia motoni. Fala taku fi miryatin minhu, usiwe katika wana inadi na kupinga na kukataa na kuwa na shaka. Fala taku fi miryatin minhu, innahu alhaq min rabbik, hii ni haki kutoka kwa Mola wako. Aya nyingine, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai ma ya'buduna illa kama ya'budu abahum min qabl. Usiwe na shaka, singe pengine hawa wanaabudu ibada sahihi, ibada sahihi kwenye kuabudu masanamu haiwezi kuwa, Kwa hivyo na makafiri siku zote watabakia kupinga na kukataa. Na aya inasema wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta taatiyahum saa baghta, wataendelea kukana ukafiri wao, hawataki kusikia ukweli, wanauona lakini wanapinga. Basi wataendelea katika kufuru yao na kupinga kwao. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, hatta watakuwa katika na shaka na jambo hilo, hatta taatiyahum saatu baghtatan, mpaka itawajia kiyama ghafla, baghta, au yatiyahum adhabu yawmin aqim, au ije adhabu kali katika sura Al-Hajj. Walaqad atayna Musa alkitab, tumempa Musa kitabu, fala takun fi miryatin min liqa'ihi, sio na shaka katika kuonana nayo. Waja'alnahu hudan li bani Israil. Kwa hivyo utaona kwamba mirya kutia shaka na at the same time nini, usiwe na inadi, usipinge, usiwe na unajadili dhidi yake. Kwa hivyo haya maneno yametumika sana katika Qur'ani, Na tukitizama kama Sura Al-Jathia katika aya 32 nasema nini? Aya 32 Sura Al-Jathia nasema wa idha qila inna wa'da Allahi haqqun, wanaposema kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu haki, wasaatu la raiba fiha, na kwamba kiyama saa haina shaka ndani yake. Qultum, nyinyi mlikuwa mkisema nyinyi makafiri, qultum ma nadri masaa, hatujui chochote saa ndo kitu gani. Mkisema nini? Hatujui hiyo saa sisi, inna dhunnu illa dhanna, bas sisi tunadhania dhana tu, wama nahnu bimustayqinin, wala tuna yaqin baina dhanna na yaqin, imetuka ma nahnu bimustayqinin. Kwa hivyo haya Wabada lahum sayiatu ma amilu, itawadhihirikia nini? Maovu yote na ubaya walioyatenda. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, basi yote haya watakuja kuona wenyewe yanayotawazunguka yote yale waliokuwa wakiyafanyia istihzai na maskhara. Ala yadhunnu ulaik annahum mab'uthun, hawajui. Basi ingelikuwa mtu anatakikana kwambeni kana min almuftarad ilivyo hasa, na mtu anaambua kauli kama hii asipuuze akafanya maskhara. Ikiwa kuna shaka hata kidogo, ikiwa kuna dhana ndogo, mujarrad dhann, ala yadhunnu, Mwenyezi Mungu anatumia basi, alau dhana hamna nyinyi kwamba kuna adhabu kali na kusubirini huko mbele. Ala yadhunnu, ikiwa kuna walau dhanna iwe inakukataza kufanya tatfif, kupunja katika mizani. Ala yadhunnu, basi sio la yuminu, hawataki kuamini, basi hata kudhani hawadhani kwamba hii siku itakuja, alau pengine kweli ipo hiyo siku, bora tusipunje katika mizani. Yumo katika kukazana, kupinga nini, kudhulumiana katika kupima, na wakati huo huo anaambiwa wewe kana huamini, basi alau uwe na dhana kidogo, alau uogope, utaki kufuata hiari yako, lakini msipunjane, kwa sababu iko aya zinatia nguvu zaidi nini. Wailun, ole wao lilmutaffifin. Maudhu ni kwamba nini? Ole wao watakiona chao adhabu kali hao wenye kupunja punja katika kupima pima, katika kununua na kuuziana. Basi hapa hawa basi ingelikuwa alau hii basi wewe yunhika min tatfif, iwe inakukataza usiendelee kufanya nini, kupunja punja watu, au sio? Fama balu almu'min almutayaqin, je, hali kama huyo atakuwa vipi? Na anasikia maneno kama haya na akaendelea bado kuiba na kupunja. Shetani mbaya kampoteza. Waumini wangapi wapo na kazi zao kupunjana katika nini, katika vipimo. Haya yapo yanaendelea. Kwa hivyo katazo limekuwa kali kwa sababu hajaambiwa tu muumini tu, anaambiwa kila muumini na mwenye shaka kwamba kuna kufufuliwa kutokufufuliwa, na bali hata ikiwa mtu hana nini, iwe ndo kwamba hii ni hoja siku kwa siku. Nikwambieni hakuna kudhulumiana. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin, li yawmin, ili kwa ajili ya la, hawatafufuliwa basi kwa ajili ya siku hiyo tu watafufuliwa basi kwa ajili ya hiyo siku tu, au watafufuliwa kwamba Mwenyezi Mungu apitisha haki, ngojee wakati wake ikifika wafufuliwe. Kwa hivyo li hapa bimaana limiqat yaumin maalum, lamu nini? Lamu limiqat, kufikia ile wakati. Li hapa inakupeleka ila bimaana ila wakati maalum ila bimaana limiqat, ila lamu limiqat, kwa sababu ziko lamu nyingi sana lamu nyingi. Hii moja limiqat yaum maalum, kwa ajili ya wakati, kama kule aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail, limiqati wakati unapofika duluki shamsi, unapopita dhuhuri ila ghasaqi llail, mpaka kiza cha usiku, saa isha, dhuhuri, asri, maghrib, isha wa Qur'an alfajr liduluki shamsi limi. Kwa hivyo hapa, kwa sababu unaweza kukuta nini li mara nyingi kwa ajili ya li, kwa ajili ya, lakini unaweza kukuta mingi lilaqiba, litaqib, kwamba kitu kinafuatia, kama ilivyokuja katika aya Nabii Musa alipotiwa katika tabut, katika kisanduku akaenda mpaka ukingoni mwa kasri ya Firaun. Yule bibi mka Firaun, Bibi Asia binti Muzahim, akamuona mtoto, oh, mtoto tutamchukua, tutamlea mtoto wetu, kafurahi. Taib, Mwenyezi Mungu kampeleka nini? Kampeleka katika nyumba ya Firaun, huyo huyo ambaye ndo anauaua watoto wa kiume mwaka mwaka, anaacha anaua, aende huko huko kwa adui yake, akampeleka mpaka kule. Aya hii unasoma faltaqatahu alu firauna, faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Tazama aya inasema nini? Faltaqatahu, wakamwokota wakamchukua kwenye maji.
Alu Firauna, mke wa Firaun, na Firaun akamwambia tumwache mtoto atusaidia nini, akakubali Firaun. Hal wamemokota li kwa ajili aliyakuna, ili awe adua lahum wa hazana, atie huzuni katika familia ya Firaun au awe adui kwao. Hiyo ni lau kwa ajili lilajla aqiba, ili baadaye itafuatia kwamba ni atakuwa adui. Kwa hivyo lamu zina maana chungu zima. Tukitizama lamu hapa tujue kwamba hapa liyaumin adhim, liwaqt, ukifika siku adhimu, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyaumin adhim, siku hii yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Inshallah tutaendelea kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.